I'm Apostle Ndura Waruinge of the ministry called the Synagogue in Nairobi and also worldwide. Na niko hapa kwa sababu ya kuandaa mkutano wa amani. Is a crusade but ni mkutano wa amani, kurejesha amani na mahusiano mazuri kati ya jamii mbalimbali ambazo zinaishi katika maeneo haya. Maana baada ya miaka mingi ambayo imekuwa na uhasama, ambayo imechangiwa na historia ya Molo, ambayo Molo ni maeneo ambayo yalitumika sana na wazungu ambao yalikuwa kichinjio. Wazungu Waafrika waliposhikwa kutoka maeneo ya Mlima Kenya, wengine walishikwa kwenye maeneo ya Nakuru, maeneo ya Nyahururu, Nyandarua, waliletwa mahali hapa, uwanja wa Molo Stadium. Wakati huo haukuwa Molo Stadium, lakini ilikuwa maeneo yaliyokuwa tengwa kama jela ya wazungu ya kufunga Waafrika. Na maeneo haya yalianza pale Kivunja, kuna sehemu ambayo ilikuwa imetengwa, na pale Moto ukienda Olenguruone kuna sehemu pia ilikuwa imetengwa na wazungu walikuwa pale. Wale wazungu walikuwa wauaji, wale wa kuua watu walikuwa wamewekwa mahali hapa, kwa sababu this was the gate towards Rift Valley. Kwa hivyo hiyo historia na historia ambayo imekuja na pia historia ya jina linaloitwa Molo. Molo means is a Maasai name ambayo inamaanisha foot and mouth disease, ambao ni Wamasai. Unajua Masai walipokwenda katika maeneo karibu maeneo yote ya Kenya, ndio majina yao ndio imetumika. Ukienda Olenguruone ni jina la Kimasai, Keringet, Elburgon, Nakuru, Nyahururu, Naivasha, Nairobi. Hayo yote ni majina ya Kimasai. Endarasha ni majina ya Kimasai. Na haya majina yote yalikuwa na meaning. Sasa ukisoma katika kitabu takatifu cha Biblia utapata kila jina liko na meaning. Hata jina lako Mumbi liko na meaning. Jina Mwangi liko na meaning. Kwa hivyo na jina liko na nguvu. Maeneo, jina lolote lile liko na nguvu. Na nikapata kufanya utafiti kupitia kwa wazee wetu, tukapata the actual problem with Molo, it is the name itself. Number two, the foundation of Molo. Wazungu waliokuwa hapa, mauaji walioyafanya, damu iliyomwagika. Na number three, ilichangia nini? Ilichangia uhasama kati ya wakaaji wa hapa. Ukikumbuka mwaka 92 tulipigana. Na mwaka huo ndio mimi tulianza Mungiki. Na wakati huo mimi ndio sasa nikakuwa kiongozi wa Mungiki. I was at around the age of 17, around there. I was very young. Lakini I was able to bring people together. Na tukaenda kupigana na Wakalenjin, na Wakalenjin wakapigana na sisi. Watu walikufa wengi. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine, mimi mwenyewe nilihusika kwenye vita na uhasama katika baadhi ya Wakikuyu na Wakalenjin. Nyumba zilichomwa upande wa Kikuyu, nyumba zilichomwa upande wa Makalenjin. So kupitia hiyo nimeenda, nimezunguka dunia mzima, but I've never seen peace. For example, mimi nimeenda jela mara 52, nimehukumiwa hata kunyongwa, ila tu ile msamaha ulipatikana, mashini zikakataa, kwa kifungo kile ikaondolewa. Nimepigwa risasi mwili wangu 12, na nilipofuatilia sana nikaona ni kwa nini. I came to discover it is because of the atrocities that are following me, the challenges of life that are following me. And when I became more spiritual, nika understand life is spiritual. Whatever you did will come to haunt you. So nikarudi hapa Molo, nikazungumza na wachungaji wa madhehebu yote, na nikaingia kwenye wazee waliokuwa leaders kama Sylvester, who used to be a chief then. Kuna wale wazee walifanya matambiko ya Kikalenjin na kuna wale wazee walifanya matambiko ya Kikuyu. I have brought them together, and all the religious leaders, I brought them together, and also people, the stakeholders in the government, I've brought also them together, because this is not personal. This is not for one community. This is not for Molo, it's for the government. We are doing the work of the government to bring peace and to make sure Molo have a stability forever. Because juzi tu nimeona baada ya Uhuru kuondoka mamlakani, tumekuwa na uhasama tena, maandamano yameanzishwa, kumekuwa na Wajaluo, Wakikuyu, Wakamba, Wakikuyu. Unaona kuna uhasama fulani umeanza kujibunisha. 1992 it was politics that ignited the battle. Then 2008, 2007, it's again the politics ambayo ignited. You found Kikuyus walipigana na Wakalenjin. These are brothers. We used to live together. Bound, but the difference with the boundary.
But we used to share. Cows zilikula pamoja. Mbuzi zetu zilikula pamoja. Kuku zetu zililala kwao. But it came to happen at you cannot even trust a Kalenjin. And a Kalenjin cannot trust me. It's only that a tragedy in the name of Uhuru and Ruto were being taken to Hague. That is what brought us together. It is not trust. It is a problem that brought us together. Again, when Uhuru walikuwa wametuambia ati Raila ni mbaya, Raila ametaka kumaliza Wakikuyu. So when Raila came na akasimama akiwa na Uhuru, we went to side ya Ruto na tukaunganika pamoja na Ruto because tuliambia yule mtu ni mbaya. So it is the reason of us getting united, it is not real. It is fake, ni hypocrisy. Because I cannot be able to explain ubaya ya Raila ni nini. I cannot say ubaya ya Ruto ni nini. I cannot say ubaya ya Uhuru ni nini. But there is something planted in me ya kunionyesha ati Raila ni mbaya. Raila ni kimundu, ni muguruki. That's what we say. Tunaambia Uhuru ati amefanya, amefanya. Tunaambia Ruto amefanya, ni mwizi, ni mwizi. Lakini I cannot identify aliiba nini. Because of that animosity, the unity we have now between Gachagua and Ruto and Raila and Uhuru and Uhuru and Ruto, it was fake. It was not real because it was not founded on a true foundation of godliness. Now, this is what we are trying to find out. I have invited these old men from the Kalenjin community, the Kikuyus, the pastors, tukuje pamoja. Then we start a proper foundation. We unearth, we uproot everything that was laid by politicians, that was laid na watu ambao wanaitwa wazungu waliokuwa hapa, that was laid by Wakalenjin elders, wale wanaendanga wanaitangwa the Council of Elders ya Wakalenjin.
Boisiek.
Boishek na Council Elders ya Wakikuyu, kiama walikuja na wakatuambia Mkalenjin si mtu wa kutrustiwa, na wakaambia watoto wao Wakikuyu, Kikuyot unamuitaje?
Bunyot.
Bunyot, Bunyot, the bad thing. Na sisi rubwa, you see. Yeah, but there's no foundation, no reason for us to be like that. We are all Kenyans. We are all from God, bearing the image of God. So we are all sisters and brothers. So the lasting solution is that a Kikuyu can sincerely, because many Kikuyus never elected Ruto because they sincerely, they were voting against Uhuru because of bringing Raila, not because we loved Ruto. So I want to build the next election because I want people to go vote for either Ruto or either any person, either Muturukana, either Mukamba, and then we will say, this is a Kenyan. This is not a Mkamba, this is not a Kalenjin, this is a Kenyan, na huyu Mkenya atatupeleka the next step. That is the reason we are here on 25th, 20, 25th, 26th, 27th. This is the coming weekend. Tutajumuika sisi zote hapa, makanisa yote, wazee wanaoenda kanisa na wasioenda kanisa, we will going to all young people. You see also kuna kwa because of this kind of challenges we've had, because our parents were disorganized, the youth that were left here, they are into alcoholism, they're just living a life that you cannot want to be associated with. Gayism has become the real issue in Molo constituency, lesbianism. We have demonic things that are happening around. You find as young as 12 years, people, they are drinking chang'aa, they are in drug abuse. That is all we need to address. That's why I've called the wazees, the pastors to come all together. We address the social, economical, and the infrastructure of Molo and build a new, and then give proper counseling to our young people, because now we are growing. We are getting out of the bracket of being called the youth. There's those days when we are fighting the challenges, we are the youth. You will hear from Sylvester, because the youth in their side, they had already been incited. They were ready to kill. They were ready to destroy. Also, we did it. We were ready to kill, we killed. And we did a lot of things. So this is now we need to come together. That's the reason to erase that past and build a new generation, a new vision, a new direction that will bring this country together. Molo is the beginning of the road that we are going to hit across the nation to make sure peace, a genuine peace, not a political peace, not an economical peace, but a genuine peace founded on a godly platform. You only change when the reality starts hitting you. Before the reality hits you, you cannot change.
When now I became a father and my children were growing, and you felt bad when you go see your child has gone to school, has come with an injury, then you feel bitter. That's the reality starts come hitting to you that whatever you did somewhere, you did it to a child of a human being. That is when now it starts sinking in you. You are stupid. You need to rectify your mistakes. Then you go out in the society, you meet a lot of people, you go to a place like Kitale or Olenguruone, and you see people are intense. They are in IDPs. You see, this is me who caused this. You go to Nakuru, you go to Naivasha, you go to Nairobi, you find people in Korogocho, other people in Ruai, they are still IDPs. Then a person like this one sees, had it not for us as a community, these people will not be suffering. So why cause this suffering? Why? Then you realize you were stupid then. You need to rectify. And when you discover you were stupid then, then you start a move to make sure you cancel whatever you did. Because if you don't realize whatever you did, you cannot be able to be a blessed person. Then I went to school for theologies, and I did my theology. I'm doing my master's now. And I discovered that the foundation of a human being is peace. And without peace, there is no God. And God is peace because God is love. So when there is no love between me and Sylvester, then I don't have God. Even if I preached in the air there, there is no peace. There's no, I don't have God. I'm a hypocrite. And to remove the hypocrisy nature of my life, lazima nikuje kwa huyu mzee, tushikane na yeye. Either alihusika ama hakuhusika, kabila lake lilihusika. Kwa hivyo the blood is crying. Either nilihusika ama sikuhusika, the blood is crying. I'm partaker to this. I am a Molo resident. Yeye labda hakuhusika, lakini cousin yake alihusika, uncle yake alihusika, guka yake alihusika. Meaning, if you come now to the spiritual life, he is involved 100%. So therefore, we cannot live that way, that we are coming up with a generation and not telling this generation there is a mistake that we've done here. Our grandfather did this, our grandmother did this, our mothers did this, our pastors did this. Kwa sababu wahubiri hapa walikuja hapa kwenye makanisa yao, tulifanyia mikutano ya kuchochea vita, ya kusema tutikuhurwo rĩngĩ, hatutapigwa tena, lazima tuombe. Tukainua mikono tukaomba. Upande wao hapa pia waliinua mikono wakaomba wapate nguvu ya kwenda kupigana vita. And it is in the Bible. Wana wa Israeli walipigana, wana wa Yuda walipigana, wana wa nani hao wengine, Benjamini walipigana. They all went to seek God and God granted them permission. So after that walireconcile na wakatubu dhambi zao. That is when the reality hits on you, that is the point of beginning of realization. The nature you lived and the nature you need to live. You need to have peace as you grow old.